Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Inakumbukwa kwamba kupitia Ushoroba Festival ambayo iliasisiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe kwa wakati huo Jokate Mwegelo, ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, tulimshuhudia panzi mwenye rangi za bendera ya Tanzania. Sasa leo kupitia maonesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba tunaye mbunifu ambaye amekuja na kitenge chenye rangi ya Tanzania ambacho kinaweza kuvaliwa na mtu yeyote yule ambaye anaweza kukifanyia ubunifu kitenge cha namna hiyo. Hebu shuhudia kitenge hiki kisha umfananishe na panzi wa Ushoroba Festival. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Rosemary Malia. Vitenge na kanga vinavaliwa na mtu yoyote yule. Unajua vitenge vinampendeza Mwafrika yoyote ama hata mzungu. Vitenge vinampendeza mtu yoyote yule. Kwa hiyo unaweza ukavaa kitenge chako mkiwa kazini, ni vazi la heshima. Unaweza ukavaa kanga yako ukiwa nyumbani ama mkiwa nje kwenye mambo ya tradition. Yaani vitenge na kanga vinavaliwa sehemu yoyote ile, sio tu kwa watu wa aina fulani, bali ni kwa kila Mtanzania. Tupende vazi letu na products zetu sisi wa Tanzania. Natamani tuinue sana hichi kitenge. Natamani tuinue sana vazi la kanga na kitenge. Unajua ukiongelea kanga na kitenge unaongelea sana sana Tanzania. Tanzania ndo watu ambao tunavaa sana hivi vitu. Kama nchi zingine zinavyotambulika na rangi zao na bidhaa zao, kama Ghana inatambulika sana kwa kente. Kwa nini sisi tusitambulike kwa kitenge? Kitenge chetu cha Tanzania. Watu wakijua Tanzania wakumbuke kitenge chetu. Ingependeza zaidi pia wakiweza na wao kujifunza kuvaa vazi kama hili, kwa sababu wanawake wengi wa kisasa wamekuwa wakisema oh, kanga hivi, kanga vile, labda wameona wakivaliwa sana na wamama watu wazima. Lakini imefika sehemu vitenge siku hizi madesigners wetu wanatengeneza nguo nzuri za kisasa za wadada, za wakaka ambazo unaweza ukavaa kwa kupitia kitenge. Kama hizo picha umeona wadada ni wadogo tu lakini wamevaa vitenge vizuri, wamependeza. Lakini pia Nida Textile Mills tuna wakaribisha sana mataasisi na makampuni mbalimbali. Sasa hivi ni kipindi ambacho tunataka na kutamani kama kampuni yetu sisi kwamba kila taasisi na kila kampuni wawe na vitenge, wavae vitenge, wapende vitenge, wasinunue tu ni mradi vitenge, watengeneze vitenge vyao, waweze kununua na kuweza kuwa na nembo zao. Kwa sababu malighafi tunazo wa Tanzania, viwanda tunavyo, watendakazi tunao, wafanyakazi na nguvu tunazo. Kwa nini tusiweze kuproduce vitu kwa ajili ya nchi yetu? Nida Textile Mills tumekuja na tumetengeneza kitenge chetu ambacho tunakipromote kwa Watanzania. Tunatamani Watanzania wakijue ili kuweza kukinunua na kukivaa, kuenzi nchi yao, kuipenda nchi yao na kuonyesha uzalendo katika nchi yao. Kitenge chetu ni kama hichi unavyokiona, kina rangi za Tanzania kwa ajili ya Mtanzania. Hakuna kitu kizuri kama mwananchi kuvaa kitu cha nchi yako, lakini pia nchi kutambulika kwa ajili ya rangi zenu. Kama wenzetu wa nchi tofauti wanavyotambulika kwa ajili ya rangi zao. Labda na sisi Tanzania ni wakati sasa tuvae bidhaa zetu tuweze kutambulika kwa rangi zetu. Hichi ni kitenge kipya kabisa, ni wax namba 1 cha rangi ya Tanzania, na watu wengi wamekinunua sana hapa Sabasaba. Kimenunuliwa sana na nawashukuru sana Watanzania ambao wamejitoa kununua hichi kitenge, na ninaomba Watanzania wengine wengi wanunue kupitia sisi Nida Textile.